Wafuatilia wao wenyewe wahusika wanachoma milima wanasema wana vibali. Sasa hivyo vibali wanavipata wapi?
Tunachoamini sisi ni viongozi, baadhi ya viongozi wanaotusimamia
Mazingira. Hakuna kitu kizuri kama mazingira.
Ni taarifa zilizosema, watuambie ni mtu gani, ni kiongozi yupi ambaye ana commission, anapata hiyo commission.
Mazingira ni uhai. Mazingira ni vitu vyote vinavyotuzunguka, vyenye uhai na visivyo na uhai. Mazingira yanahusisha vitu vyote kuendelea kuwapo kwa viumbe vingine pia kwa kutegemeana. Maisha ya viumbe yaliyopo hutegemea mahusiano mazuri kati ya watu, mazingira. Uhai, uhuru na ustawi wa taifa letu la sasa na lijalo hutegemea sana maisha yanayotuzunguka. Leo hii uharibifu wa mazingira umekuwa ni tishio kubwa la uhai wa binadamu na mataifa mbalimbali hapa ulimwenguni. Mabadiliko ya tabia ya nchi ni tishio la usalama wa maisha kama ilivyo ugaidi na vita. Mazingira ni afya yetu, ni uhai wetu, mazingira ni uhuru wetu. Katika wilaya ya Mpwapwa yako maeneo ya kihistoria yalikuwa ni sehemu tegemeo kubwa la maisha ya watu na mifugo. Hivi sasa maeneo hayo imebaki ni historia. Maeneo mengi yameonekana kuharibika vibaya, huku mamlaka husika zikiumiza kichwa ni kwa namna gani inaweza kurudisha maeneo hayo. Kijiji cha Kisokwe, Idilo, Mima, Chitemo, Rwihomelo imekuwa mfano mbaya, kwani milima hiyo imekuwa ni vipara tupu. Tunajiuliza, je, mamlaka husika zimeshindwa au nini kilichopo nyuma ya pazia? Wananchi wa maeneo hayo wanazungumza
kwa sababu uharibifu wa mazingira umekuwa ni mkubwa na unatokana na sisi watu ambao tunaongozwa na wao kama viongozi ambao wamewekwa kwa dhamana ya kutusimamia.
na
Kinachotokea maana yake tunachoamini sisi ni viongozi, baadhi ya viongozi wanaotusimamia wanakuwa wanakaa pamoja kuongea maana ya kupeana chochote na wale ambao wanaharibu mazingira. Wito wangu kwa serikali na viongozi wengine wa ngazi za juu, mimi nilikuwa naomba serikali ituandalie mpango ambao utakuwa tofauti na usimamizi, hasa ulenge kwenye eneo letu la kata ya Mazae, hiyo inazidi kuwa kubwa.
kanisa.
Ya hapa Chemwawe ni mazingira mabaya sana hii milima, ambao watu wa karibu hapa Kisokwe ndio wanachoma sana hii milima kubwa sana wa mazingira.
Ndio.
Hata mvua zinapoanza kushuka zinaharibu sana barabara, na sio eneo hilo tu peke yake hilo, kila sehemu huko pembeni na upande wa nyuma kule kote kumechomwa.
Ndio.
Hilo jambo wanalolizungumzia kwamba mimi nawaruhusu halipo. Madhara ambayo yanasababishwa na ukataji wa miti au kilimo kwa ajili ya kwenye milima. Kwa hiyo hilo swala halipo kwamba ninawaruhusu. Na nimeshafanya jitihada nyingi kama mwenyekiti toka nimeingia madarakani. Nimefanya jitihada nyingi sana. Kwa mfano 2021 kwa mkono wangu tukishirikiana na TFS tulipanda milimani kwa ajili ya kukata yale mazao wanayoyalima kule. Lakini kwa sababu ni siasa, kwenye kikao cha madiwani wakatetea kwamba uharibifu haupo Kisokwe tu, hata Mpwapwa mjini uhalifu upo milimani.
Okay.
Kwa nini wasianzie kufyeka mahindi akiwa maeneo ya mjini ndio waje Kisokwe? Mheshimiwa diwani aliyasema hayo.
Okay.
Hatua ninawachukulia, kwa mfano mwaka jana 2022 nilikamata watu watano ambao ni wahalifu sugu. Niliwakamata, niliwafikisha kituo cha polisi, lakini cha kushangaza hawakushushwa hata mahakamani.
Kiukweli katika kata ya Mazae kumekuwa na uharibifu mkubwa wa mazingira ambao unaonekana kwa macho. Wito wangu kwa viongozi, kuna baadhi ya viongozi hawawajibiki ipasavyo. Nitoe wito kwa viongozi kuanzia ngazi ya balozi, ngazi ya chama, tukishikamana kwenye swala hili, hakika tutatokomeza uharibifu wa mazingira.
Hata juzi nimeleta wanayechoma moto, tumeleta polisi mpaka sasa hivi wameweka dhamana, wametoka nje. Jana nimeleta waharibifu wa mazingira, wanayechoma mikaa, wanayefungua mashamba. Sasa mpaka hivi sasa mimi huku nimepigiwa simu TFS, wanasema kwamba nije nipeleke taarifa tathmini. Hivi nimekuja nimechukua karatasi hapa tathmini, nimepeleka polisi kwamba kesho niende tena mahakama ya mwanzo nikaangalie kesi ikoje hiyo.
Sawa.
Mlima Kibodiani kama ile kama ni sehemu wanasema sehemu ya hifadhi. Ila sasa natakiwa tulinde nini?
Baadhi ya viongozi wa vijiji, kata, Vitongoji na baadhi ya wanasiasa wametuhumiwa kwa kingia vifua waharibifu wa mazingira hao. Nini kilichopo nyuma yao na wanapata nini na wananufaika na nini? Tuwasikilize.
Kabisa sisi kama viongozi, sisi kama kata kwa ujumla wake na viongozi wenzangu wote, tumeshachukua hatua mbalimbali juu ya swala hili. Hatua ya kwanza, baada ya ziara ya mkuu wa wilaya, majina yaliorodhesha watu 48, ikafunguliwa kesi polisi. Tukaita watu wa halmashauri. Kinachoonekana pale ni kwamba polisi wanasema hawezi kupeleka watuhumiwa mahakamani kama hakujafanyiwa tathmini. Tathmini hiyo inafanyika na watu wa halmashauri, kwa maana watu wa mazingira na watu wa TFS. Hiyo kazi hawafanyi. Hata unapozungumza na mimi hapa leo, hapa nimeita kikao hicho maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaenda kuhakikisha kwamba tutachukua hatua makali na za haraka juu ya uharibifu huo. Na kama kuna mtu anasema kuna watu wanakingiwa kifua na serikali na chama, sio kweli. Labda hawa ambao mkuta wamefika wanasema na vibali, kwa kuonyesha vibali wamepewa na nani? Hivyo ni vibali hewa na ni yani hewa nasema sio vibali halali, batili. Sisi kwa nafasi yetu kama kata tumechukua hatua ya kutosha, lakini tumeshindwa kuwa na mamlaka kwa sababu tayari hata watuhumiwa wale ambao tunawapeleka kule wanaachiwa. Na ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya OCD watusaidie kwenye kata hii. Na sisi tumefika mbali kidogo. Tumesema milima hii ndio inatoa vyanzo vya maji. Tumesema kama inawezekana watu wa TFS waje waingie mkataba na JKT ili wasaidie kulinda hiyo milima, kwa sababu tayari kuna uharibifu ambao umezoeleka kwa kila siku. Na hata hapo serikali kuwekeza mradi huo mkubwa ni kwamba bado hutakuwa hauna tija, kwa sababu tayari ile milima inaisha.
Kijiji hiki cha Kisokwe, wilaya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma. Nite Steve mwana wa Noel.